Naomba leo nitaongea kwa mara nyingi huwa nafundisha hapa dakika 30 au 20. Leo nafikiri nitaenda mpaka kwenye 45 au hata lisaa zima. Naomba tu nisikize kwa makini sababu leo nataka nizungumze mambo ambayo yanahusu mwaka huu. Nitaongea katika hali ya utabiri, lakini pia nitaongea katika hali ya kinabii. Lakini pia huu mwaka wote huu nitakuwa nikifundisha. Nafikiri hata leo mmeona nimeweka ubao kabisa hapa. Nimeweka ubao hapa na pia nimeweka maandishi hapa. Unabii wa mwaka 2000 na ngapi? Na 25. Lakini mimi nimeita utabiri wa mwaka 2025. Haleluya. Kwa nitaongea mambo ya kinabii na mambo pia ya utabiri. Kwa nini jana pia hatukufanya mkesha ule wa usiku? Kwa sababu pia ya maono yale ambayo Mungu alitufunulia au alitufunulia kwamba kuna hatari, hatari ipo katika ili eneo, especially ni mambo haya yanayohusu usalama wa maisha ya watu. Tukasema haya mambo nitayazungumza leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tuanze hivi na kabisa uwe na kalamu, karatasi na unisikize vizuri. Utabiri wa mwaka kibibilia umekaaje? Kuanzia hapo kwanza na utabiri ukoje, alafu baadaye mwishoni nitakwambia mambo ambayo mwaka huu yanakwenda kutokea. Nini ambacho mwaka huu kinaenda kutokea? Utabiri au unabii katika mwaka, nimetoa wapi haya mambo? Haya mambo nimeyajua wapi? Ukianza kusoma kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka 4, ukianzia mstari ule wa 18 hadi wa 20, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa. Mstari wa 19, hapa ndio penye maana. Anasema na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani akapewa chuo cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya kisome. Yaani Yesu kabisa alikaribishwa katika sinagogi au kanisani, lugha ya leo. Wakaambiwa Yesu, haya tuhubirie. Yeye ambacho alikifanya akachukua kile kitabu cha Isaya, alafu akasoma hii mistari. Alafu akaambia kwamba sehemu ya unabii huu sasa unatimia. Lakini hapo mtu akasema hivi, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo mwaka ule ambao Yesu alianza kazi yake ni mwaka ambao ndani yake palikuwa pana kibali. Yaani ni mwaka wa kibali kwa kipindi kile. Sasa hicho kibali ni cha aina gani? Kwa sababu Yesu alisoma kitabu kile cha Nabii Isaya. Hebu fungua Isaya 61. Wewe ukiwa na muda usome kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho wa 11. Mimi nitasoma ili tuone huo mwaka una nini. Isaya 61 mstari wa kwanza anasema, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kwa hiyo mwaka wa Bwana kulingana na Nabii Isaya ambao una kibali, palikuwa na kibali cha kulipwa visasi, lakini pia ulikuwa ni mwaka wa kibali cha watu wa Mungu kufarijiwa. Ukianzia mstari ule wa 3 kufika pale chini, anaelezea jinsi ambavyo naomba mzuie mtoto. Naomba mzuie mzungumze mtoto asivuruge. Nataka tutulie hapa tusikilize vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Nabii Isaya ukiangalia huu mwaka wa kibali ni kibali cha kisasi, pamoja na kufarijiwa. Kisasi cha aina gani? Na hawa watu wanafarijiwaje? Wewe mwenyewe ukiwa na muda utasoma kuanzia pale 3 na kuendelea. Kwa hiyo kila mwaka una mambo yake. Narudia tena. Kila mwaka una mambo yake, bila kujali ni mwaka wa kimungu au wa kibinadamu, una mambo yake na lazima yatokee. Narudia tena kwa mara ya pili, kila mwaka unapopinduka, bila kujali ni wa kibinadamu au wa kimungu, lazima kuna mambo katika huo mwaka ni lazima yatokee. Na kabisa leo nitakwambia hayo mambo gani ambayo yatatokea. Lakini pia ukija pia katika Biblia kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko ambalo ndani yake lina pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Kwa hiyo kumbe maneno yako mengi, maandiko yako mengi, ila yale ambayo tu yana pumzi ya Mungu yanafaa kwa mafundisho. Kwa nini kufundishwa? Kwa sababu kuna matukio au kuna vitu kulingana na hayo maneno lazima fanyaje yatokee. Hata pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, nafikiri ni Mwanzo 2, Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu alipomuumba mtu kwa mavumbi, baada ya hapo akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo matukio na matendo ambayo yanatokea duniani ni kwa sababu kuna pumzi, aidha ni ya Mungu ipo au kuna pumzi ya shetani. Naomba msikize vizuri hapa. Matukio ambayo unayaona katika mwaka, hayo matukio kwa sababu kuna pumzi inaendelea kwenye eneo. Pumzi kabisa ile ambayo kabisa unavuta ile hiyo kabisa ile hiyo. Kuna mtu kabisa anaweza akaenda mahali akaenda akaua. Kwa sababu gani? Ndani yake amepuliziwa pumzi ya mauti, pumzi ya uaji. Wakati na saa ikifika ya mauaji lazima aue. Kwa sababu gani? Ana pumzi anayo kabisa. Kuna mtu mwaka huu wa 2025 atafanikiwa kwa sababu ya ana pumzi ya kufanikiwa iko ndani yake. Naelewa vizuri eh? Jamani, maandiko yana pumzi yake, pumzi ya Mungu au ya Ibilisi. Mwanadamu pia ana pumzi. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo mafanikio ya mtu kwa sababu ya nini? Ya pumzi ya nani? Ya Mungu. Kwa mfano, leo hii hapa labda namuombea mtu hapa. Mtu Bwana amuinue katika uchumi au familia. Ambacho Mungu anafanya, kuna pumzi ambayo ndani yake kuna neno la Mungu. Huyo mtu huko aliko inamuingia, anapata connection, anapata hisia ya kuanza kutafuta wewe. Mungu hana pesa, ila anakupa connection za nini? Za pesa. Zinakujaje? Pumzi. Pumzi, pumzi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaomba tuangalie kalenda sasa, tuje kwenye masuala ya kalenda. Kalenda ziko za aina mbili. Kuna kalenda ya Mungu na kalenda za wanadamu au ya mwanadamu. Kalenda ya Mungu unaipata kwenye kitabu kile cha Mwanzo pale. Alafu kuna kalenda ya wanadamu. Kuanzia Yesu alipozaliwa ndio watu wakaanza kuhesabu miaka pale kuja huku. Ambao ndio hii ya leo hii mpaka leo hii mnaitumia kalenda ya leo. Kwa hiyo ziko za aina mbili. Kwa nini kalenda? Kalenda ni nini? Kalenda ni nini? Kalenda ni hesabu. Ni hesabu ya majira na wakati. Kwa nini ni hesabu? Yaani hapa ndo kabisa mnisikize vizuri kabla sija ni matumizi, ni kipimo cha matendo. Kwa mfano nikisema huu ni mwaka 2025. Sawa sawa eh? Maana yake kuna kipimo ambacho kinaelezea hayo matendo kwa muda wa mwaka huo mmoja. Kwa mfano, matendo ya kibinadamu inahesabiwa hali ya mtu ya nje katika mwaka huo. Matendo au kalenda ya Mungu ni vipimo vya matumizi ya roho na moyo. Kwa mfano, Okay. Hebu fungua kitabu kile cha Methali 21 mstari wa pili. Tuanzie hapo kwanza. Tuanzie hapo kwanza. Methali 21 mstari wa pili, hebu soma.
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe,
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, ndio?
bali Bwana huipima mioyo.
Bali Bwana huipima nini? Mioyo. Kwa hiyo kalenda ya Mungu kwa mwanadamu haiangalii nje, inahesabiwa ndani ya moyo wa mtu, lakini pia na roho ya mtu. Soma na hiyo Methali 16, hebu soma mstari wa pili na yenyewe. 16 mstari wa pili.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
bali Bwana huzipima roho za watu.
Bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa hiyo kalenda ya Mungu ambayo Mungu yeye ameandaa kwa ajili yako inaandikiwa kwenye roho pamoja na kwenye moyo wako. Nimewambia kalenda ni kipimo cha matumizi au nini? Matendo. Narudia tena, naomba mnisikize vizuri hapa, watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube. Kalenda ni kipimo cha wakati, ni kipimo cha wakati au matumizi ya wakati. Katika historia muda ulianza kuhesabiwa, watu walikuwa wanataka kama unga, kama kibakuli fulani hivi kinakuwa labda jinsi hii, kinakaa hivi, sawa hivi. Kwa hiyo juu huku kuna kama unga na huku unga. Kwa hiyo wakipindua hivi, maana yake hapo ndio wanahesabu, ndio wakati ulianziwa kuhesabiwa hapo. Kwa hiyo wanaangalia matendo, sawa sawa. Okay, nikianza kuhesabu mwaka, mwaka unaanzia ni hesabu ya miezi, si ndio? Baada ya miezi unakuja katika hesabu za nini? Ya wiki. Baada ya wiki unakuja saa. Umeona? Saa, dakika, dakika, sekunde. Sekunde ni nini? Ni kila tendo ambalo fanyaje linatendeka. Kwa hiyo kile ni kipimo. Sasa kalenda ya Mungu nini kinapimwa? Inapimwa roho na nini? Na moyo. Okay, moyo wako unapangwaje kikalenda au kihisia? Ni kwa kalenda au kwa... Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja nibadilishe. Hili somo ni gumu sana, lakini hebu ngoja nibadilishie upande mwingine. Ukifanya jambo labda kwa kipindi fulani, kuna kitu kinazaliwa. Kwa mfano sasa hivi hapa mtu ambaye labda ana tatizo labda la kuumwa, haikuanza kawaida. Kuna mahali alienda akakaa hapo labda kwa dakika 2 au nusu saa au mwezi. Baada ya kukaa kipindi kile, kuna kitu ndani yake kaingia, alafu ikaanza kumzalishia vitu. Kwa mfano, mtu akiwa na hisia iliyo mbaya, maana si moyo, hisia iko ndani ya moyo. Akipata hisia iliyo mbaya akadumu nayo labda kwa mwezi mmoja au miezi miwili, ile hisia iliyo mbaya lazima itazaa magonjwa. Unasikia mtu ana sukari au mtu ana pressure au mtu anajisikia vibaya au mwili wake unakuwa umechoka, si ndio? Kwa sababu gani? Kuna hisia iliyo mbaya imekaa ndani yake kwa muda fulani. Mtu akiwa na hisia iliyo njema, hata mwili wake pia huwa unasema. Kwa sababu gani? Kuna muda umekaa, kipimo. Kwa hiyo Mungu anahesabu nini? Anahesabu nini? Moyo na nini? Na roho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kalenda ya Mungu na kuna kalenda ya nini? Ya wanadamu. Kalenda ya Mungu inaangalia moyo pamoja na roho. Na katika roho huwa linaangaliwa agizo pamoja na mamlaka. Sasa nataka leo tufanye hesabu sasa ya mwaka 2025 tuweze kujua kwamba katika mwaka huu wa 2025 nini ambacho kinaweza kutokea katika hesabu za Biblia. Narudia tena, kila mtu sasa hapo ndio sawa, unisikie vizuri. Mwaka huu wa 2025 nataka mimi mtumishi wa Mungu Steven Jacob nijue huu mwaka utakuwa wa aina gani.
Huu mwaka kutatokea nini? Wakristo wote ambao wanaamini Mungu katika roho na kweli, katika mwaka huu wanatakiwa wafanye nini au waishije? Maana huu mwaka ni wakati, na sisi tunaishi kwa wakati. Je, wakati wa mwaka huu tuishije na tufanye nini? Tuanze kuhesabu mwaka 2025. Hizi hesabu nazitoa wapi? Nazitoa kwenye Biblia, sitoi akilini mwangu, natoa kwenye Biblia. Naomba kwanza tuanze na kusoma kitabu cha Ufunuo Yohana 3. Nafikiri hiyo tuiache isije ikakuchanganya. Nafikiri ila mwenyewe utaandika, kwa sababu hata Paulo Yohana akawaambia watu kwamba hii ni hesabu ya kibinadamu ambayo ni 666. Unaweza ukaihesabu kibinadamu. Kwa hiyo kuna kuhesabu namba au wakati kibinadamu na kimungu. Sasa katika hesabu za Mungu, Mungu alihesabuje wakati? Wote mnafahamu hapa eh? Ukisoma kitabu cha Mwanzo ndio mahali pekee ambako Mungu mwenyewe alihesabu. Haleluya. Siku ya kwanza, angalia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Ikatulia juu ya uso wa maji. Akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Umeona? Ni Mungu hapo anahesabu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya pili. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Tatu. Kwa hiyo Mungu anahesabu namba zake kuanzia 1 mpaka ngapi? 7. Mnaelewa hapo eh? Narudia, watu wa Huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha, kule YouTube, kwenye audio na kwenye video, kujifunza kuhesabu mwaka au namba kimungu unapata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile yote na Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili pale, zile siku 7 ambazo Mungu alihesabu. Mungu hana namba 9, hana 10, hana 11, 12, hizo hana. Unaona vizuri hapo eh? Sasa je, katika zile namba ambazo Mungu amehesabu kulikuwa kuna nini pale kimetokea? Kile ambacho pale kimetokea ndio hicho ambacho katika hesabu ya mwaka utakiona. Unaelewa hapo eh? Unaelewa vizuri eh? Mfano hapa nimekuandikia hapa, huu ni mwaka ngapi? 2000 na ngapi? Na 25. Nataka ni uhesabu huu mwaka. Si sawa eh? Mungu hana 2025, hana. Mungu hana namba 20. Mungu hana namba 25, Mungu hana. Mungu ana namba 1 mpaka ngapi? Mpaka 7. Sasa hapa tuna namba ngapi? 2020 ngapi? 5. Na hapa lazima naona nipate namba ngapi? Namba 1 ambacho nafanya. Okay, Mungu katika mahesabu ya Mungu hakuna kutoa, si ndio? Ni kuongeza siku ya kwanza, siku ya pili, tatu, nne mpaka ngapi? 7. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanakosea kuhesabu hapa. Namba hizi hazitolewi. Namba unahesabu, unaongeza. Hata juzi nikaangalia kuna baadhi ya watumishi wanatabiri mwaka, hizi namba wanazitoa. Namba hazitolewi, unahesabu. Sababu Mungu mwenyewe, Mungu ni Mungu wa kuhesabu. Sasa ukihesabu hapa, ukiweka jumlisha hapa, sawa? Jumlisha hapa, jumlisha, jumlisha, si ndio? Ukichukua mbili plus 0 ngapi? Jumlisha 2, jumlisha 5, inakuwa ngapi? Inakuwa 9. Je, 9 kwenye Biblia ipo? Si hakuna? Sasa hii 9 tunaitoa wapi? Tunaandika kwa mfano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Si ndio? Labda tuende mpaka na 10, si ndio? Siku ya Mungu anahesabu kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mungu ameishia hapa. Kwa hiyo kumbe Mungu akihesabu anaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hapa ndio mwisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hivyo hivyo anarudia. Sasa kwa sababu hapa imesha 7, kwa maana yake hapa unaanza tena 1, si ndio? 2, 3. Unaona eh? Kwa hiyo 9 namba ngapi? Namba ngapi?
2.
Namba 2. Je, mbili kwenye Biblia ipo haipo? Ipo. Sawa. Basi kama mbili kwenye Biblia ipo, tuangalie hii siku ya pili kuna nini? Ndio kitu ambacho kinaeleza mwaka 2025 kuna nini. Tufungue sasa kitabu kile cha Mwanzo, tuangalie siku ya pili. Siku ya pili.
Mwanzo ngapi?
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Sawa sawa eh? Haya, soma.
Mungu akasema,
Hii ni siku ngapi? Ni siku ya pili eh? Tunaangalia siku ya pili kuna nini? Sikilizeni vizuri hapa. Watu wa audio pia msikilize vizuri hapa ili muelewe. Haya mambo yanatokea. Haya mambo yanatokea. Hebu soma.
Mungu akasema, na liwe anga
Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji,
katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
likatenge maji na maji.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Kwa hiyo siku ya pili ni siku ya nini? Ni siku ya anga. Ni siku ambayo Mungu alifanya nini? Aliumba anga, au ni anga ilitengenezwa. Soma mstari wa 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu.
Lile anga Mungu akalipa jina, likaitwa nini? Mbingu. Kwa hiyo anga kutokana na Biblia linaitwa nini? Mbingu. Kwa hiyo siku ya pili ni siku ya mbingu. Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ni siku ya pili. Sawa sawa eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya pili au mwaka wa 2000 na ngapi? Na 25 ni siku ya anga au ni siku ya mbingu. Je, katika mbingu kuna nini? Anasema Mungu ni roho, si ndio eh? Mungu hana mwili, si ndio? Haleluya.
Amen.
Okay, ukisoma kitabu kile cha Luka 11, Luka 11, Luka ngapi? Luka 11 ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Hebu soma. Tuanzie hapo. Tuangalie katika mbingu kuna nini. Hebu soma.
11.
Soma tu mstari ule wa kwanza. Hebu soma.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
Ehe. Sikiliza hapo, ehe. Bwana utufundishe sisi kusali. Ehe.
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Ehe.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni.
Msalipo semeni Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo Mungu anakaa wapi?
Mbinguni.
Si unaelewa hapa nachoongea hapa? Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa kwenye mbingu, kwenye anga. Lipi? La mbingu. Baba yetu uliye mbinguni. Huyu baba ni nani? Hebu tunasoma kwenye Yohana 4, Yohana 8 mstari wa 54. Nataka kabisa tuende kimaandiko na kabisa iwe katika rekodi ili watu wakianza kutabiri au kutoa unabii kulingana na Biblia kabisa waone. Hebu soma. Akasema baba yetu, si ndio? Baba ni wengi. Huyu ni Yesu. Je, Yesu akisema baba, Anamaanisha nani? Hebu soma Yohana 8 mstari wa 54. Hebu soma.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
nikijitukuza
nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu sio kitu.
mwenyewe wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba.
Anitukuzaye ni nani? Ni Baba.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni
Ambaye nyie mwasema kwamba nani? Ni Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo Yesu akisema Baba, maana yake ni Mungu. Sawa sawa eh? Kwa hiyo siku ya pili ni siku ya mbingu. Hiyo siku ya mbingu maana yake ni siku ya nini? Ni siku ya miungu. Narudia tena. Siku ya pili ni siku ya miungu. Hii miungu inataka nini? Hii miungu katika duniani ikija, ni nini ambacho inataka? Ndio hicho ambacho kinaenda kufanyika. Soma kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23. Hii miungu au huyu Mungu anapokuja duniani au Mungu anataka nini? Ndio siku ya pili hiyo. Hebu tusome. Ndio.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo saa sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba, huyo Mungu, katika roho na kweli.
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
Umeona eh? Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wafanya nini? Wamwabudu. Nazidi kuvunja vunja. Kwa hiyo Mungu au miungu inataka nini? Ibada. Umeelewa vizuri eh? Yaani nimeanzia mbali ili uelewe kwamba siku ya pili ni siku ya anga. Anga ni mbingu, mbingu anakaa Mungu. Mungu anataka nini? Anataka ibada. Kwa nani? Kwa watu. Lugha rahisi sana, ni mwaka wa ibada. Mwaka wa nini? Ni mwaka wa ibada. Kwa hiyo huu mwaka wote huu ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa ibada. Katika ibada tena kuna nini? Katika ibada kuna nini? Fungua tena Mathayo 18 mstari wa 19 hadi 20. Nimeanzia mbali nivunje vunje, yani kama huelewi ni wewe tu. Ni wewe tu. Na haya mambo huu mwaka yanatokea. Mwishoni hapa nitakwambia ni nini. Soma Mathayo 18 mstari wa 19 na 20, na mwingine afungue Mathayo 5. Soma.
Tena anawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote,
Wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote
watakaloliomba
watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
watafanyiwa na Baba yangu aliye
Key point, mbingu, sehemu ya kushikilia. Hii ni siku ya mbingu. Mnaelewa eh? Narudia tena. Key point yetu, yani sehemu yetu ya kituo ni mbingu, mbingu, mbingu. Sasa niandike hapa. Bwana ametupa ubao kwa hiyo. Mbingu. Mbingu, eti mbingu, mbingu. Sawa? Kwa hiyo key point nini? Ni mbingu. Wawili wenu watakapo nini? Kusanyika. Soma.
Kwa kuwa
Soma.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina la nani? Lake.
Nami nipo papo hapo katikati yao.
Ndio mwisho. Soma hiyo ya 19. Rudi ndio 19 ndio.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
katika jambo lolote, watakaloliomba.
watakaloliomba,
Sikiliza, maombi, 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 watakaloliomba,
watafanyiwa na Baba
watafanyiwa na Baba yangu wapi?
Aliye mbinguni.
Aliye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo katika ibada kuna nini? Kuna maombi.
Anaombwa nani? Aliyeko wapi? Mbinguni, Baba, ambaye ni nani? Ambaye ni Mungu. Kwa hiyo ibada ina nini? Ina maombi, lakini pia ina kusanyiko, ina eneo au madhabahu. Sawa sawa, eh? Haya, soma na Mathayo tena 5:23 hadi 24. Alafu sasa nianze kuongea vizuri, ni tena mambo ya mahesabu. Mathayo 5 mstari wa 23 na 24.
Anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, pale kwenye kusanyiko,
na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
Ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
iache sadaka yako mbele ya madhabahu,
Iache sadaka yako mbele ya nini? Ya madhabahu. Sio urudi nayo, uiache pale, alafu
uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe.
uende ukapatane na ndugu yako, alafu uje uitoe. Yaani unaacha hapa, hutoi, unaacha, alafu unaenda unapatana, alafu unakuja unachukua, unafanyaje? Unatoa sasa. Haya, lugha rahisi. Sasa niongee lugha rahisi, tuondoe sasa usomi hapa, twende lugha rahisi sasa vizuri. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa ibada, ni mwaka wa utawala wa miungu. Narudia tena, ni mwaka wa utawala wa miungu. Aidha atawale shetani au atawale Mungu. Kwa jinsi gani ambavyo wanatawala? Kwa njia ya ibada. Kwenye hizo ibada nini ambacho kinafanywa? Ni sala, madhabahu, sala na utoaji. Panakuwa na matoleo. Sawa sawa, eh? Haleluya. Kwa hiyo huu mwaka wa 2025 Mungu ana uwezo au anaweza akatawala kulingana na wewe wa duniani, huyu Mungu umemhitaji, ibada ambazo wewe unazifanya. Ndio maana huu mwaka pia utakuwa ni mwaka wa sadaka. Kutakuwa na makafara mengi sana. Na bahati nzuri watu ambao wanajua kutembea katika roho walianza mwaka jana. Walianzia mwaka jana. Ili hawa watu wa Mungu wao wakianza sasa hivi, wao siku nyingi wameshaanza. Ndio maana ukiangalia mwaka 2024 watu wengi wamekufa sana. Watoto, watu wazima, ajali zimekuwa nyingi. Kwa nini? Wanajua fika mwaka unaokuja ni mwaka wa ibada, ni mwaka wa kujibiwa, ni mwaka wa majibu. Kwa hiyo wao wakaamua waanze kutoa makafara mapema. Mwaka uliopita watu ni hivyo. Lakini pia hata mwaka huu pia hivi vifo ndio vitazidi kuongezeka, makafara kwa upande wa nani? Wa shetani. Lakini sasa naelewa vizuri, eh? Yaani kwa wale washirikina, wale wachawi, mtaona mwaka huu kama ni uchawi utafanywa nje nje, wazi. Narudia tena, mwaka 2025 mtauona uchawi ukifanywa wazi wazi, watu bila kuogopa, wazi wazi. Yaani utarogwa ukiona. Narudia. Yaani utashuhudia unarogwa ukiona kwa macho. Kama kabisa umefungua biashara, kabisa kabisa utashuhudia mtu anakuroga kwa macho, tena akijiamini. Watu wa nani hao? Hao ni wa shetani hao. Kama ni ndoa yako itarogwa ukiona kwa macho. Yaani hawa wachawi mwaka unaokuja hawatajificha tena, watakuwa wazi. Kwa nini? Majira yanasema ni wakati wa ibada. Mtaona hawa ambao ni sijui ni Freemason, sijui na nani hawa, nini hawa wanaitwa hawa? Nini hawa wanaitwa hawa? Kile kikosi cha watu 103 wanaitwa nani hawa? Kuna okay, baadaye nitakwambia nilikumbuka. Mtaona kufanya waziwazi, mtashuhudia ibada za mapepo zikifanywa bila aibu. Makanisa haya ambayo yamevaa vazi la kondoo kwamba sisi ni watu wa Mungu, lakini ndani ni wachawi, wataufanya uchawi wazi hivi kabisa. Mtaona madhehebu haya kabisa watazindua kabisa. Leo tuna ibada labda ya kitu fulani kabisa kabisa ni ya kipepo.
Huu mwaka huu naongea maneno yangu haya ambayo Mungu ndo ameniambia niyaseme hapa, niyaseme kule YouTube, niyaseme kwa watu hapa Arusha. Haya maneno hayaanguki. Halianguki hata moja. Yote yanaenda kutokea. Alafu nitakwambia nini ufanye. Haleluya. Sasa kwa sababu tayari wewe haya umeshayajua, nini ambacho na wewe unatakiwa ufanye? Na wewe unatakiwa uwe na mwaka wa nini? Wa ibada. Ufanye nini? Uwe mtu wa sala, uwe mtu wa madhabahu, lakini pia uwe mtu wa sadaka. That's why hata sisi muona mwaka huu leo tunazindua leo utoaji. Muona kuna vitu hapa eh? Tunaenda mahali kutoa, tunaanza sisi kutoa sadaka mahali ambapo Mungu ametuongoza. Kwa nini? Ili kila uchawi, kila ujinga wa ibilisi unaoinuka juu usiwe na nini? Usiwe na nafasi. Kwa nini? Huu ni mwaka wa sadaka. Ni mwaka wa sadaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya ninayoongea hapa, kuna watu hata leo hii mbona leo hapa hawajaja. Badala leo ndo mtu atakuwa awepo tu. Yaani kabisa watu unawaonea huruma kwamba watu hawajui kwamba rohoni kuna nini kinaendelea, watu hawajui. Wanafungwa ili ibada wasifanye. Ibada kama ya leo ndo kabisa itakuwa mtu awe amekuja kabisa vizuri, kabisa amejipanga. Kaangalia sasa na hii sio tu hapa kwetu hapa. Kaangalie pia na makanisa mengine, utaona kuna shida ya mahudhurio ya kote, utagundua. Kwa nini? Wanajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka tunaoanza huu, mimi Mungu aliniambia tuingie kwenye mfungo. Kwenye mfungo. Na huu mfungo sio mfungo wa mchana, ni mfungo wa usiku. Usiku msile. Yaani okay. Niliwaambia kwamba kila mtu aandike nini mahitaji yake. Hayo mahitaji unayoombea mpaka yawe. Yaani tunafunga kwa siku ambazo hazijulikani. Ikibidi mwaka mzima ni sawa, mfungo wa usiku, hakuna kula usiku. Kama wewe una njaa sana, kale, utajua mwenyewe, kale. Wewe kale. Maana miaka yote unakulaga yote. Ila kwa kipindi hiki una mambo yako, unaombea familia. Kipindi hiki make sure kula asubuhi unavyotaka, kula mchana unavyotaka. Ikifika 12 ndi mwisho. Alafu mida ile ya jioni usile vyakula vizito sasa, maugali, ukashiba manyama huko ndi. Sasa huo sio mfungo tena. Hapo mkula daku sasa. Daku la mchana hilo. Kama ni kula ndindi ni asubuhi huko. Mida ile ya kwanza saa 12 pale usile tena. Labda unywe tu juisi au supu basi umaliza. Kwa nini? Ni mwaka wa nini? Mwaka wa ibada huu. Otherwise yatakayokupata nitakuonea huruma. Nakwambia huu mwaka watakaofanikiwa sio wenye akili. Sio wenye akili, ni watu wa ibada. Narudia, watu wa YouTube kule mnaonisikiliza, watu wa hapa kwenye video, watu wa audio, narudia, huu mwaka hatufanikiwi kwa sababu tuna akili, kwa sababu tumesoma. Tunafanikiwa kwa sababu tunaye nguvu ya ibada. Hata rais atakuwa rais kwa sababu ya nguvu yake ya ibada. Hata mbunge ambaye muda huu ananiangalia hapa, Bwana anamwambia kwamba utakuwa mbunge. Utakuwa mbunge kwa nguvu yako ya ibada. Kwenye nini? Kukaa madhabahuni, kwenye maombi na utoaji. Mwenzako anaua watu makafara huko. Wewe hata muda wa kanisani hauna, hata muda wa kutoa huna, alafu ufanikiwe. Wenzako wanalala kwenye madhabahu zile za kichawi, makaburini, wanalala huko mwaka mzima. Kuna ndugu mmoja ambaye nafikiri mwaka 90 na ngapi? Nafikiri 2000 kama sikosei, au 2005. Huyo ndugu alikuwa anahitaji uongozi, akaenda katika nchi fulani, wakaenda kumfukia kwenye kaburi la mtu ambaye amekufa, yani ambaye amekufa muda sio mrefu, anatoa mafunyo, akafukiwa. Akakaa pale siku hizi siku tatu. Yule bwana kabisa alishinda uongozi wake. Kwa nini? Amekaa kwenye madhabahu yake. Akaamua kujitoa, nitakaa hapa, huu uongozi nachukua. Na akachukua kweli.
Narudia tena, huu mwaka hutafanikiwa eti una akili nyingi. Hakuna, hakuna. Lakini pia njoo pia hata katika milenia huu mwaka, si ndio? Kaangalie leo hapa tuko katika mwaka ngapi? 2000? Si ndio? Tuko kwenye milenia hii ya 2000. Katika miaka hii yote hii ya 2001 mpaka 2999 ni utawala wa kiroho. Yule ambaye Mungu wake ana nguvu ndio ambaye anafanya nini? Anatawala. Kwani okay, hebu tuongee tu ukweli. Tuongee tu halisia hapa, ukweli ambao wazi. Nenda hata kaangalie hapa Tanzania, si ndio? Watu ambao wanafanikiwa wakoje? Wana ibada zao. Angalia, wanaunganishana. Wewe njoo kaa hapa. Wewe njoo kaa hapa. Hawaangalii mtu amesoma, hajasoma, njoo kama ni kazi chukua hiyo nenda. Hawaangalii mtu amesoma, hajasoma. Anawekwa tu. Sio akili. Sio akili, nguvu ya ibada. Kwani mnaona? Naomba nitoe mfano wa wazi. Sawa? Mfano wa wazi na mnaujua. Waziri wa afya. Mfano kabisa wa wazi. Mama nani yule? Mama nani? Jenista Mhagama hajasomea mambo ya health, mambo ya nini? Mambo ya afya. Yule ni mwalimu. Amesoma hapa nani hapo wapi hapa? TTC pale Korogwe, ni mwalimu, lakini eti yeye ni waziri wa afya. Kweli? Sio akili, ni ibada. Huwezi kujua huyo Jenista yeye na Mungu wake wakoje. Kwa hiyo Mungu haangalii katika mwili kasomaje. Haangalii. Kwa sababu labda yeye ni mcha Mungu sana au ni mtu wa maombi sana, ni mtoaji sana mbele za Mungu, anapewa nafasi bila kuangalia amesoma au anapewa hiyo, chukua. Hata pia yule mteuaji saa hiyo akili inakuwa haipo. Huyu nafikiri huyu ana moyo mzuri, atanifaa, njoo kaa. Haangalii sifa. Kwa nini? Ni mwaka 2000 milenia. Namba 2 nini? 2 0 0 si 2 hapa. Ni miaka 1000 nini ya miungu. Wanaoshinda kuanzia mwaka 2000 mpaka 2999 ni kwa sababu ya miungu yao. Kwani hamuoni? Hamuoni hata Magufuli aliingiaje kuwa rais? Ni kwa akili? Hapana, hapana. Hakuna cha demokrasia wala demonstration. Hakuna. Hakuna cha boksi la kura wala hakuna. Wanaoshinda ni wenye nguvu. Ipi? Ya ibada. Naelewa vizuri? Ndio majira ndio yanaongea hivyo. Juzi hapa watu wanalalamika, unajua tena mwenyekiti, yule mwenye nguvu ya ibada anaenda. Lema amechukua watu wake pale, kaweka pale juu pale, wakakaa mpaka usiku kimya. Jamani, turudi tu nyumbani. Hawana cha kufanya. Kwa nini? Nguvu ya ibada. Njoo angalia rohoni, wanafanya nini? Cheki sadaka ambazo wanazitoa. Alafu ushinde. Wewe unaambiwa hata toa zaka, zaka huwezi kutoa zaka. Unataka ushinde. Unaambiwa hata njoo kanisani huji. Muda wote huko tuko mabungeni huko, njoo afu huji. Huko tuna na biashara zako, njoo huji. Wenzako wanakaa madhabahuni kwao. Wanakaa huko kwenye vilinge, wanakula nyama za watu, wanamwaga damu, wanafukia makondoo akiwa hai, wanafukia. Lakini huyu Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana nibariki, nishinde mwenyekiti. Amen. Kama ushindi. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Huwezi kushinda. Kuna sadaka lazima ufanyaje? Usitoe. Mimi nimeanza jana saa 6 usiku. Nimeomba jana mpaka saa 9. Kwa hiyo najua mwaka huu ni mwaka wa sala. Mwaka wa sala, ni mwaka wa kukaa madhabahuni, sala na utoaji. Na bahati nzuri pia Mungu akaniambia, nataka ukalishe watu ni chakula, sadaka. Si hizo hapo. Nimeambia pia na watu wengine ambao kabisa wao na wenyewe wanajisikia kuungana na mimi kwenye sadaka hizi, wafanye, wanafanya. Naelewa vizuri eh? Huu mwaka tafuta madhabahu, tafuta maombi, tafuta nini? Sadaka. Matatu haya. Unatoboa. Nyinyi ni mashahidi. Mimi nilikuwa na mfungo mwaka jana wa kutokula nyama. Kuna aina ya maisha ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa siipendi kweli hayo maisha.
Nikaamua kuingia kwenye mfungo wa kutokula nyama. Hapa si, hata kibidi ni miaka yote sawa, lakini mpaka nione level yangu ya maisha imepanda, imesogea kweli, mpaka malengo yangu ya mwaka 2024 yametimia yote, tena na zaidi, tena na zaidi. Haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa sili nyama, sili, nafunga, naomba usiku wote, lakini na sasa nakula, maana tayari nimejibiwa. Sasa si tayari mission complete. Kama ni maisha ile level tayari nishaihama, nishatoka. Jamani, kuna mahali nilikuwa nyewe mjue, nilikuwa, lakini Mungu amenitoa. Amenitoaje? Nimefunga, naomba. Sababu najua kabisa mwaka unaokuja ni wa ibada, lakini pia niko wapi? Kwenye milenia. Okay, kwa mfano mwaka 3000. Ni mwaka 3000 labda na 3000 na mpaka 3900 hiyo. Ule mwaka ndio mwaka ambao watu watatana na Mungu kabisa. Huyu Yesu watamwacha kabisa kama lakini akiwa hajarudi. Unasikia vizuri eh? Ndio hesabu siku ya tatu ni ya mwilini, ni siku ya ardhi. Kwa hiyo mwaka 3000 watu masuala ya Mungu, Yesu, Paulo, Biblia haitakuwako tena, itakuwa hakuna. Kwa nini? Ni milenia ya kimwili. Ukienda mwaka 4000 wenye akili ndio ambao watashika ulimwengu. Ukienda mwaka 5000, mwaka 5000 ni watu wenye vipawa, sio tena akili, sio tena nini mwili, wenye vipawa ndio ambao watamiliki na kutawala. Ukienda 6, mwaka 6000 ni watu wenye mamlaka, wenye mabavu, wenye nguvu. Ukienda 7, wavivu ndio watawala. Mwaka 7000 hiyo wavivu ndio watamiliki. Ndivyo hesabu zinapokwenda. Jamani, angalieni pia nani kuanzia mwaka 1000, sawa eh? Mwaka 0 mpaka 1969 ni mwaka nini? Wa nuru na giza, watu kujitafuta, kutafuta nuru, si ndio? Imekuwa hivyo. Hata pia Yesu amekuja kipindi hicho, si ndio? Mimi ni nuru ya ulimwengu, si ndio? Kwa sababu nini? Milenia yake ni nini? Ni ya nuru. Sijui mnanielewa? Yaani utabiri wa Biblia huwa haukoseagi, haukosei. Haukosei. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Anakuja hapa jamani, njoni hata muangalie mambo si ya injili ya wokovu kuanzia mwaka 2000 ipo tena? Hakuna. Narudia, wale watu wa audio, watu wa video, YouTube, angalieni mambo ya injili ya wokovu kuanzia mwaka 2000 kuja kwenda huko nyuma, alafu 2000 mpaka leo hii. Leo hii hamna tena injili ya wokovu. Kwa nini? Muda wako umeisha. Hakuna ambaye hamjui Mungu sasa hivi. Hakuna. Sasa hivi watu ni maombi tu na miungu yao. Yule ambaye sasa hivi ndio anafanya injili amechelewa, yuko nje ya muda na hakuna mtu anasikia. Sasa hivi watu wanataka kusikia wanafanikiwaje, wanabarikiwaje kwa miungu yao. Nifundishe mtumishi, niombeje nibarikiwe kwa Mungu wangu. Sio tena injili. Kwa nini miaka hii? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka 2025, mwaka huu ambao tumeuanza, naomba tu uwe na mfungo. Mahitaji haya ambayo umeandika, tunaanza leo kuyaombea, lakini kuanzia leo au basi anza kesho kabisa, tengeneza mwili wako, usile usiku mpaka utoboe, mpaka uende, mpaka maisha ibadilike. Mimi na wewe tuombe mpaka maisha ibadilike. Ndio, kaa madhabahuni. Nikwambia leo tuna maombi ya ghafla, dharura, uje kaa, omba usiku, piga sala. Na kabisa wengine hapa mna watoto, ili wainuke vizuri, omba, yani funga, yani shika jumla jumla. Kuna baadhi ya wazazi mko easy, mko sana warahisi. Mnaachia tu mambo yanakwenda vile ambavyo havifai na mnaangalia. Msiangalie. Huu ni mwaka wa kumiliki. Kwa nini? Kwa miungu yetu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba pia na leo, na mstari ambao utasimamia ni Mathayo 11:12. Hebu soma tu mstari. Ndio mstari ambao utakuwa nao huo. Hebu soma. 12, hebu soma. Hebu tumsikie vizuri hapa. Mimi sipigi story. Sipigi story.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Ndio.
Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Ufalme wa mbinguni, malizia.
Hupatikana kwa nguvu.
Kwa nguvu. Umeona eh?
Nao wenye nguvu
Nao wenye nguvu ndio wanafanya nini? Wanateka. Sasa wewe usiombe. Wewe usifunge. Wewe usifunge usiku kula. Utatekwa wewe. Utatekwa wewe. Haleluya. Wewe usiombe, usiwe mtoaji, usikae madhabahuni. Utatekwa wewe. Kwani hamuoni? Jamani, haya mambo hata kimwili si mnayaona? Si ndio? Hata pia kwenye mambo ya uongozi wa nchi, si mnaona? Wenye nguvu ndio wanachukua nchi, sio wenye kura. Kura za kwenu nyinyi, kura za kwenu, lakini mwenye nguvu anachukua. Nafahamu uchaguzi ule wa mwaka 2000 na ngapi? Na 15, Lowassa na Magufuli. Kura ni za Lowassa, lakini mwenye nguvu Magufuli ndo amechukua yeye. Haiangaliwi kura. Takaa sana, takaa sana. Na kabisa hii nawaambia Watanzania muelewe, tena watu wa Mungu, hiki sio kipindi cha kura. Ni kipindi cha mtu mwenye nguvu. Kura ni kama tugeresha tu hivi, wenye nguvu. Na rafiki yangu mimi ni mlokole, ameokoka. Ninavyoongea sasa hivi ni mwenyekiti mahali fulani hivi. Mimi namfahamu rafiki yangu, namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri kabisa vizuri. Ni mwenyekiti sasa hivi huko. Lakini ona nguvu. Tafuta watu wenye nguvu muungane. Usikae na mtu dhaifu dhaifu. Tafuta mtu mwenye power. Connect hapo. Kaa naye, akupe miongozo, fanya, nenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jitie nguvu kwa damu ya Yesu. Jitie nguvu. Usiishi maisha ya ovyo ovyo tu. Mwaka unaenda una mwingine uko vile vile, huo ni ujinga. Wewe ni mvivu. Na wakati wa uvivu ni mwaka 7000. Sasa mpaka mwaka utakuwepo. Yaani utakuwepo. Maana wakati wa wavivu kutawala ni mwaka wa 7000. Sasa wewe uko mwaka wa 2000. Mwaka wa maombi, mwaka wa sala, mwaka wa maombi, mwaka wa madhabahu na utoaji. Alafu usiwe mvivu, siwe, itoe. Omba. Lazimisha mwili mpaka uelewe. Kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo mbali mpaka ikubali. Unajua ukianza kuomba mwanzoni ni mtihani kweli, naelewa. Lakini force unalazimisha. Mimi nikawa naamka kabisa usiku kabisa, kwa sasa macho ni mazito. Umechoka. Katika jina la Yesu. Hebu ngoja niombe, nilikuwa nimelala. Karabasite ndiandarabasika. Mara unashangaa umepita si kama kamnyama. Upa! Umeamka, mama, unaendelea. Bwana pia akushtue, akupige tukio ili pia ushtuke, upige prayer. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba pia niseme, niongee sana na kule YouTube. Watu wa Chadema, watu wa kule Chadema. Naomba niongee YouTube kule. Watu wa Chadema, Mbowe bado muda wake haujafika mwisho. Mpaka kipindi cha mama kuisha ndio mwisho wa Mbowe. Kwa sababu Mbowe katika roho lipo kusudio la Mungu, kwa sababu ya mteule wa Mungu. Kwa hiyo msing'ang'ane kumtoa Mbowe muda huu katika wenyekiti. Bado muda wake upo katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu atavitengeneza, msiharakishe. Mkimtoa mmeua chama, chama hicho kitakufa kabisa. Katika miaka hii mitano bado kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani ya Mbowe kwa ajili ya nchi.
Msifosi. Achaneni na masuala ya kura. Lakini pia Mheshimiwa Mbowe na yeye pia niongee naye hapa. Na wewe ambaye muda huu unaniangalia pia chukua ujumbe umpelekee. Atumie nguvu kuwa mwenyekiti, achane na masuala ya kura. Sababu lipo kusudi, otherwise chama kitakwenda kuanguka. Hii ni kwa upande wa Mbowe. Upande mwingine ni upande wa spika wa bunge Tulia Ackson, Ackson? Ndio, na yeye pia hivyo hivyo, ushindi wake ni wa nguvu, utumie nguvu, maana pia Bwana amekuweka pale bungeni kwa makusudio yake. Kwa hiyo unatakiwa ushinde na utumie nguvu. Achana hizi habari zingine hizi, tumia nguvu. Mimi nasema ambacho Mungu ameniambia. Siangalii ulimwengu nasemaje. Mimi nasema ambacho Mungu ameniambia, tulia hivyo hivyo. Lakini pia mmoja nisimtaje, nisimuongee hapa maana nitamwekea vita. Na yeye pia atumie nguvu. Ndani yako Mungu amekusemesha kuhusu habari ya uongozi ulio mkuu Tanzania. Pia na wewe pia utumie nguvu. Tumia nguvu. Tumia nguvu ya ibada, nguvu ya sadaka, nguvu ya madhabahu, nguvu ya eneo. Tumia pia nguvu ya eneo. Utaweza kufanikiwa. Lakini pia kuna baadhi pia ya wabunge mmenitafuta kabisa. Kuna wengine Mungu hajawapa kuendelea, wengine pia Mungu hajawapa kuingia, ila kuna wengine kabisa Mungu amewasemesheni kwamba mwaka unaokuja kuna nafasi za ubunge. Lakini pia kuna wengine pia Bwana amewasemesha kuhusu habari ya uwaziri mwakani. Mfanye leo huo waziri au huo unaibu waziri au hizo nafasi unazitengeneza leo mwaka huu wa 2025. Kwa njia gani? Madhabahu, sadaka, maombi, matatu hayo. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio ambayo Mungu ameniambia watu watatu kuhusu wao. Kwa sisi watu wa huduma ya Kristo, watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha na mikoani, Bwana akanisemesha ya kwamba watoto wenu katika kipindi ambacho hujawahi kukaa karibu na mtoto wa kwako, ndio kipindi hiki. Ukikaa tu mbali na mtoto, nimeonyeshwa anafanyaje? Anaondolewa. Kwa sababu ni kuna sadaka ya makafara, na wanalenga watoto na watu wenye uwezo, watu wenye ability, wenye vipawa. Kwa hiyo kuna kafara ambazo zimeagizwa zitolewe za watu kufa. Kwa hiyo watu wa huduma ya Kristo na watu wote tu mliko mikoani kule na YouTube kule, kama una mtoto ni wakati wa wewe kuwa naye karibu sana, wakati wa kumuongoza, wakati wa kumshauri, pia wakati wa kumuonya, lakini pia na maombi, utoaji pamoja na madhabahu. Kwa nini? Kuna makafara ya watoto yataendelea. Narudia tena, msipuuze jamani, msipuuze, sawa? Msipuuze hivi vitu. Kuna vifo vya nini? Vya watoto. Msione mimi kila siku hapa naombea watoto, ni Mungu ananisemesha kuhusu habari ya nini ya makafara haya. Kwa hiyo mtunze watoto wenu, msikae mbali, usikae mahali hivi alafu haujui mtoto yuko wapi. Kaa hapa, jua mwanangu labda yuko labda kwa Majoani au yuko kwa Mwasesi. Yaani ujue, usikae tu hujui mtoto yuko wapi. Wale ambao pia mna watoto ambao pia wako nje ya nchi, isiishe wiki nzima haujui mtoto ana hali gani au yukoje. Au mtoto wako yuko mkoani, haujui yuko yukoje, wewe unaishi tu unaenda tu. Huu mwaka huu kuna makafara ya watu kuondolewa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna viongozi wakubwa wanne wakuu pia mwaka huu na wenyewe wanafanyaje? Wataondolewa, na Mungu ndio ambaye atawaondoa, kwa sababu pia wanazuia watu wengine wasifanikiwe huu mwaka. In short, ni mwaka wa nini? Wa utoaji. Kuna watu lazima watolewe. Lakini pia kuna wengine hawatarudi bungeni kwa sababu watakufa. Kwa sababu ni wabishi. Bwana ameshawaambia wasirudi, lakini wao wanataka kurudi, wataondoka. Maneno yangu hayaendi chini, kwa sababu ni Mungu ndiye ameniambia. Ni Mungu ndiye ameniambia. Sasa washindane na Mungu, waone, yani waone ni mimi ninayeongea, alafu wasimzingatie Mungu. Na bahati mbaya hakuna ambacho nimetoa unabii alafu kisitokee. Hakuna hata moja. Kwa hiyo kuna kabisa kuna watu mmeambiwa sasa hivi mna force, mnalazimisha. Lazimisheni, endeleeni hivyo hivyo kuforce. Mungu hadhihakiwi. Endeleeni kuforce hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa ibada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia lingine ambalo Mungu amesemesha pia, nimeona dini kuharibu wakati wa Mungu. Dini kabisa, kuna wakati ambao kabisa Mungu amekupangia. Haya. Kuna wakati ambao Mungu amekupangia kubariki. Nimeonyeshwa dini au dhehebu lako linaweza likawa sababu ya kufanya ukafeli. Ndicho nilichoonyeshwa. Nimeonyeshwa madhehebu dini. Najua mnaelewa hapo kusema hivyo eh? Yaani nimeonyeshwa kuna kwenye maono nimeona ni picha ya dhehebu moja ambalo sio la Pentekoste. Nikaona wanaingiza watu, hao watu wanakwenda kutoa mafundisho ya kuwazima watu wasifanikiwe, ya kuwazuia watu wasiende. Kwa hiyo pia ni mwaka ambao pia dini pia ibilisi atazitumia zile ambazo hazina Mungu, atazitumia kuwafunga watu wasifanikiwe. Masikini aendelee kuwa masikini na afya hapo hapo. Tajiri aendelee kuwa tajiri, kiongozi aendelee kuwa hivyo, asitoe kijiti. Dini, narudia, dini. Mungu ameonyesha dini inakwenda kuharibia watu wakati wa Mungu kubarikiwa. Dini. Haleluya. Kingine ambacho pia Mungu akaniambia mwaka huu pia muwe wasiri. Muwe watu wasiri. Yale ambayo Mungu atakusemesha ni ya kwako wewe na Mungu. Labda ambaye unaweza ukamweleza, labda mtumishi wa Mungu tena ambaye anakulea. Sio kila mtumishi ambaye anakulea amekubebea mzigo, sababu huyo kumwambia atajua anakuombeaje, anakusaidiaje. Kuna vitu hata mke wako usimwambie, kuna vitu hata mume wako usiambie, kwa sababu nimeona kuna habari zinatoka zinaenda, alafu ibilisi anatumia hizo habari kuja kukuangamiza. Hata pia jana kuna mama mmoja pia nimeongea naye jana, na hivyo hivyo tena yeye kabisa kaona mpaka mlango wake umevunjwa, alafu kuna waizi wanaingia wanataka kumwangamiza. Lakini mimi kabisa nikaonyeshwa kuna habari za watu wa kanisa zimetoka. Watu wameongea habari zao mahali pasipofaa, zikasikika. Adui akasikia, akapanga mipango ya kuharibu nini wakati. Chungeni kuongea ongea kwenu. Umeenda saluni, mnazungumza mambo yako ya msingi, mambo yako ya muhimu unaongelea pale. Kumbuka hawa ambao wako pale sio watu wana nini? Wana Mungu. Watayachukua, watakupiga nayo. Unaumwa vizuri, umesikia mwili wako unakuuma au unaumwa, usiandike naumwa, naumwa. Nyie mnajua hata hapa kuna kipindi hapa mama yangu huyu alikuwa anaumwa. Nimwambiaje? Piga kimya, kausha. Kwa sababu gani? Najua hii ni vita, wanataka kumuondoa. Sasa ni kweli kuna watu pia unaweza ni vizuri ukawaambia. Lakini huwezi kujua, unaweza kuwaambia tu kwa nia njema. Akaongea tu mahali kwa nia yake njema. Sasa huko mahali ambako ataongea shida. Nafikiri nakumbuka ile kipindi. Nafikiri pia hata pia hapo wengi pia mlikuwa hamjui, si ndio? Kimya, piga kimya. Ukishapona sasa ndio useme. Kwa jamani, nilikuwa hivi. Kwa nini? Walitaka kumuondoa, walitaka kumuua. Akaonyesha kwamba amekimbia kifo, amekimbia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu mwaka pia muwe nini? Muwe wasiri, msiongeongee ovyo. Msiongeongee ovyo. Mambo yako ya familia kama umeongea basi labda kwa mtumishi wako, mtumishi wa Mungu ambaye anakuongoza. Haleluya. Haya, kingine Mboe nishasema, Tulia nishasema. Nyingine kuzimwa sauti. Pia nimeona watu watazimwa sauti. Watu wale ambao wana vipawa, wana uwezo wa kufanikiwa. Nimeona pia wanainuka watu kuzima. Kwa mfano kabisa, labda kabisa unaweza ukaamua leo hii unajitolea kufanya kitu fulani, anakuja mtu anafunika kile ambacho unajitolea kisionekane. Naelewa vizuri eh? Nimeona kuna kufunikwa, watu watafunikwa.
Wasisikike, wasionekane. Unajua ili ufanikiwe lazima uonekane mahali. Sawa? Utafunikwa. Kwa hiyo kwenye maombi yako utashughulikia hilo. Wanaopanga wakufunike wasiweze, wakutane na mkono wa Mungu. Kuna hiyo kufunikwa. Kama kabisa ni mfanyakazi umeajiriwa, unafanya kazi vizuri kwa kujituma, anakuja mtu anakufunika, ataongea vibaya au kashfa ili tu wanaokuona taswira ibadilike, wakuone vibaya. Mwaka 2000 ngapi? 25. Wacha Mungu wanatakiwa wapambane, waonekane, lazimisha kuonekana, lazimisha force, lazimisha kabisa. Wewe Bwana amekwambia wewe ni mbunge, lazimisha. Usiangalie, unajua chama kina hiki, kuna sio utaratibu wa chama. Achana na utaratibu wa chama, lazimisha wakuone. Fanya kitu kionekane. Kama hawaoni, onyesha hii hapa, hiki hapa. Haleluya. Kwa hiyo pia ni mwaka wa kuonyesha. Ya mwisho, tayari shasema hii, wakati wa kuharibiwa tayari nimeshaongea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi naomba tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi kidogo, alafu tutaingia kwenye kushiriki meza ya Bwana, na baada ya hapo kuanzia kesho au leo utaanza ule mfungo wa usiku sasa. Usiku usile kitu. Hata kama ni usiku kaamka ukasikia njaa, chukua tu maji kunywa basi, lakini usiweke chakula. Au basi kama ni kula, basi kula saa 11 ya ile ya usiku. Yaani kama njaa imezidi basi ile ya kule, lakini kuanzia saa 10, saa 1 ile mpaka saa 9 usiku usile kitu hapo. 9 au 10 pale. Bwana asifiwe sana. Basi naomba usimame vizuri. Simama vizuri, twende kuomba. Naomba leo tutaomba uchukue nafasi yako. Unaomba kwa mamlaka, nachukua nafasi yangu, nachukua. Kuna watu kabisa Mungu amewaandaa wakubariki, wakushike mkono. Hao watu unatakiwa waite. Watu wako wote waite. Kuna watu kabisa watoto wao wamechukuliwa, unaomba waletwe, nafsi zimechukuliwa zirudishwe. Basi naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame, tusimame, tusimame. Watoto wao mweke chini, tusimame tuombe. Wakati kwenye viti au bebe, sawa. Au soma naye. Tuombe, tuombe. Tunaomba kwa ajili ya huu mwaka, nafasi yako ya huu mwaka kiroho na kimwili. Bwana atende jambo, Bwana atende jambo. Nataka uombe kabisa kwa moyo. Sema, Yesu, nakuja mbele zako katika mwaka huu wa 2025. Sema kumaanisha, Yesu, nakuja mbele zako katika majira haya yaliyo mapya. Bwana Yesu, ile nafasi yangu katika mwaka huu, Bwana Yesu, ninaomba nguvu yako nikaimiliki, nikaichukue kwa jina la Yesu. Yesu, nijalie sasa nichukue nafasi yangu, nichukue watu wangu, nichukue maisha yangu. Sema nachukua nafasi yangu kwa jina la Yesu. Sema kabisa ukimaanisha itoke ndani ya moyo. Sema nachukua nafasi yangu kwa jina la Yesu. Na wachukua watu wangu kwa jina la Yesu. Nachukua baraka yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Chukua, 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 chukua. Ninachukua, nachukua, nachukua, nachukua. Naichukua nafasi yangu. Naichukua, naichukua, naichukua. Ndio, ndio, ndio. Naichukua kwa nguvu. Nachukua kwa nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Naichukua kwa nguvu nafasi yangu. Ninaichukua, nachukua watu wangu. Ninawachukua kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo. Chukua, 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 chukua. Chukua, wanyang'anye, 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 wanyang'anye. Chukua kiti chako, chukua, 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 chukua. Wale ambao Bwana amewaambia kuhusu habari ya ubunge, chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti, chukua kiti. Wale ambao Bwana amewaambia kuhusu habari ya udiwani, habari ya urais, chukua, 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 chukua. Na chukua, na chukua, na chukua.
Nachukua, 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 nachukua nafasi yangu ya baraka, nafasi yangu ya baraka. Chukua, chukua, chukua. Wale ambao kabisa Bwana amewaonyesha kwamba nyie ni wakurugenzi, mameneja, chukua nafasi hiyo. Maana kuna mtu ambaye amekalia, mtoe, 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 mtoe. Karabasika katika damu ya Yesu Kristo. Na watoa, na watoa, na watoa walioshika nafasi yangu, ninawaondoa, natoa, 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 natoa kwa damu ya Yesu Kristo. Nachukua biashara yangu, naichukua, nachukua familia yangu, naichukua, naichukua. Chukua, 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 chukua. Omba, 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 kila mmoja omba, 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 omba. Chukua, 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 chukua. Chukua cha kwako, chukua cha kwako, chukua, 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 chukua. Chukua, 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 chukua. Omba, omba kila mmoja, chukua. Randa rabasika, mantorianda rabasika, yapa kantorianda rabasika. Nachukua uchumi wangu, na uchukua uchumi wangu, fedha zangu nazichukua. Chukua, ombea uchumi wako, ombea uchumi wa mwaka huu. Chukua, chukua utajiri wako, chukua, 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 chukua. Walioshikilia utajiri wako, randa rabasika, rapapapasaya, kanda rabasika, yemanda rabasika. Ninachukua kwa damu ya Yesu, ninachukua kwa damu ya Yesu uchumi wangu, fedha zangu ninazichukua. Kanda rabasika, malaika wa Bwana pita, malaika wa Yesu pita, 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 uchukue, pita, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa natengeneza wito na nautuma wito, wito wa nafasi yangu na utuma kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee malaika wa Bwana, ninakutuma kwa mamlaka ya jina la Yesu, peleka wito, peleka wito wa kazi yangu, biashara yangu, peleka wito, peleka wito, natuma wito, natuma wito kwa jina la Yesu, nawaita kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 kila mmoja omba, omba, tuma wito, achilia wito, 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 wito. Waanze kuitwa, waanze kuitwa, waanze kuitwa. Omba, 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 kila mmoja waanze kuitwa, waitwe, waitwe, waitwe. Ndio, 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 katika jina la Yesu Kristo. Natuma wito wa nafasi yangu, natuma wito wa kazi yangu, natuma wito wa utumishi wangu, na utuma leo katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo Musa alitumwa kule Misri akawakomboe wana wa Israeli. Na saa hii ya leo namtuma mtu, namtuma mtu, namtuma mtu sasa akafanya ukombozi, akakomboe kazi yako katika jina la Yesu. Hebu omba, omba, usikae kimya. Tuma mtu, tuma, tuma, mtume mtu akatengeneze katika jina la Yesu. Tuma, tuma, tuma watu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Wito, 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 wito. Naita watu wangu, na waita kwa damu ya Yesu Kristo, watu wa baraka zangu, na waita leo kwa jina la Yesu Kristo, na waita leo. Karabasika ye mandarabasaya makantoriandarabasika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia wito, naachilia wito, naachilia wito, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Sema nafukuza waua maono, waua ndoto, wezi na wafukuza kwa jina la Yesu. Waovu wote kwenye familia yangu, kwenye nchi yangu, ninawafukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa ninawatwaa wezi wote, matapeli wote, waovu wote, wauaji wote, na watwaa mkononi na watupa kuzimu kwa jina la Yesu. Hebu fukuza, fukuza, omba, twaa, fukuza, omba, twaa, watwae, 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 Bwana watwae. Rapapapapapapapa yanda rabasika ye mantarabasika, katika jina la Yesu Kristo. Nafukuza roho za wizi, roho za utapeli, rapapapapasika, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kuharibikiwa, roho za kuuawa, rapapapapasika ye kantorianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba kila mmoja, usikae kimya. Fukuza hao watu, Fukuza hao watu walio waovu juu yako, waliopanga maovu juu yako, walioandaa kalenda ili usifanikiwe kwa mwaka huu. Kila anayejiandaa juu yako ili akuzimishe, akazimike yeye, akazimike yeye. Kila anayejiandaa kukuua akafe yeye. Kila anayekuandalia masikini akawe yeye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inaangamiza, inaangamiza, inaangamiza kwenye majira haya ya kibinadamu. Rabababababa yenda rabasika, katika jina la Yesu. Hebu omba, hebu omba, fukuza, fukuza, angamiza, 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 wakaangamie, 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 wakaangamie roho ya uovu katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba, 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 usikae kimya. Omba, omba, omba katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, wakati wangu ninautengeneza kwa damu ya Yesu. Wakati wangu wa baraka ulio mwema katika nchi hii na utengeneza kwa jina la Yesu, ukafae, ukafae kwa damu ya Yesu. Wakati wangu ninaukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Basi kaa kimya, kaa kimya vizuri. Haleluya. Wale ambao mmebatizwa ubatizo wa maji mengi, kaa kimya vizuri. Naomba utashika ile meza ya Bwana. Wale ambao mnabatizwa wa maji mengi, utashika ule mkate pamoja na ile divai, alafu nitaomba, alafu utashiriki. Lakini pia moja kati ya mpango ambao nimepanga, meza ya Bwana lazima itokee huko Arusha. Haijalishi huko mkoa gani, lazima kwanza tuiombee huko Arusha iwe wakfu, alafu nitatuma huko mikoani meza ya Bwana pamoja damu ya Yesu pamoja na mkate. Alafu kila mwisho wa mwezi utakuwa ukishiriki. Nitatuma vyote, meza ya Bwana pamoja na nani yake na mkate pamoja na vikombe. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Mathayo. Usikae. Mathayo 26 mstari ule wa 26. Naomba nitasoma mwenyewe hapa. Naomba mimi kwa idadi ya watu tulioko hapa. Mathayo 26 mstari ule wa 26 anasema hivi: Ikawa Yesu, Mathayo 26 mstari wa 26 anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega. Maliza tu. Haleluya. Fungua Mathayo 26 mstari wa 26. Fungua alafu uje ushike. Ushike hapo. Ushike tu hapo ulipo. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu, damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, sitakunywa tena basi tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda katika milima ya Zeituni. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa nguvu yako katika ushiriki huu wa damu yako, damu ya mwanao wako Yesu Kristo, tutakaposhiriki ikatakase maisha yetu, tukawe na mwezi ulio bora, tukawe na mwezi wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tutakapokula mwili huu wa mwanao wako Yesu Kristo, tukapokea uzima ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninabariki, nabariki, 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 nabariki kila mwenye madhaifu, kila anayeumwa, kila mwenye mikosi, balaa, nuksi, akishiriki Meza hii Bwana ukamwinue, Bwana ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Akishiriki meza hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ntakasa meza hiyo na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ntakasa damu hiyo ikafanye kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Sogea. Kwa hiyo utakuja hapa utachukua kikombe. Baba, asante kwa nguvu zako. Bwana, asante kwa uweza wako. Bwana, asante maana unaweza. Wewe ni yule usiyeshindwa. Bwana, endelea kutembea nasi tukauone ukuu wako katika mwaka huu wa 2025. Tukaone nguvu zako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri ambayo itakuwa sadaka yako ya shukurani ya mwaka 2024, lakini pia ni mwaka wa kuunganishwa na mwaka huu. Ni sadaka ya kuunganishwa na mwaka huu wa 2025. Lakini pia kama ni zaka, basi utaweka kwenye bahasha na Bwana atakuonekania. Funga macho yako. Funga macho yako ukiwa umeshika sadaka yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, pokea zaka zetu, pokea sadaka zetu za shukurani, shukurani za mwaka 2024. Bwana Yesu, ipokee mioyo yetu. Bwana Yesu, pokea maisha yetu, tukakuone wewe na Bwana tukutukuze wewe katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama, huyu kijana ukamuinue, huyu ambaye ameachilia sadaka yake ya shukurani, Bwana ukamuinue, Bwana ukambariki, Bwana ukamwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akushike mkono, Bwana akuwezeshe, Bwana akuwezeshe, Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen.